Speaker, lazima nchi yetu ya Kenya maaskari wapewe priority ya kwanza. Kwa sababu gani nasemanga hivyo? Hii Kenya kuna watu wawili watatu wanafanya kazi ngumu. Na Mr. Speaker, nipe nafasi ni address hii kitu. Don't give me 3 minutes or 1 minute. Can you give me 10 minutes?
Kwa hiyo kizungu.
Yes. Okay. Mr. Speaker, kuna watu watatu wanafanya kazi Kenya ile ya maana na wanalipwa pesa duni. Mwalimu anatoa mtoto nursery, ajui kuandika. Mwalimu anafundisha huyo mtoto mpaka anajua kuandika ABCD, anajua kuandika jina yake. Unakuta huyo mwalimu anakula 5000, 10,000. Daktari ambaye anapima mtu, anafanyia mtu surgery ya kichwa, anapasua mtu, anashona. Daktari hana pesa. Askari analinda Kenya usiku, wako kwa baridi, wanalinda mipaka yetu ya Kenya ili adui asiingie katika nchi yetu ya Kenya. Majambazi wakitokea, king'oro kwa maaskari, kila kitu ikitokea, maaskari. Anakaa na bunduki kuanzia asubuhi mpaka jioni, aweki chini. Maaskari wengi mashingo zimelemaa. Unajua Mr. Speaker, kama unashindangu ukibeba kitu mzito, lazima upande mmoja itaelemaa. So askari wengi unakuta anatembea akilalia mbao. Hakuzaliwa hivyo, ni bunduki imefanya amekuwa mlemavu. Huyu askari anakula pesa kidogo. MCA mwenye anaongoza tu watu na kutembea 300,000, MP 500, ukiweka marupurupu anaelekea milioni 1. President mwenye kukaa tu na kusaini miswada ikikuja ya ujinga ujinga 1.2. Spika Wetangula mwenye paka amepigwa na bibi, mtu amepigwa na bibi, ujue makofi mpaka akaenda akaripoti kwa police station.
Angalia huku, achana na speaker.
Mr. Speaker, Ruto alisema ati yule jamaa alipigwa na bibi anaweza kutuongoza. Yaani mimi Nuru Okanga nipigwa na bibi, nichukue gari haina tai, haina pressure, nikimbize mpaka kwa polisi. Nimeenda kuripoti bibi yangu amenipiga. Are you mad?
Are you?
Mr. Speaker, Wetangula anakula 1.2. Atukukaanga tu kwa kiti na kusema order, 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 order. Hiyo tu. Anakula 1.2. Askari mwenye anangoja Wetangula kumprotect pale mbunge asimfikie, mtu kama Babu Owino ameenda karate training. Ukikaa mbaya na kunyongoa. Wameweka masajenti hatamu. Huyo sergeant hatamu kama pesa yake ni mingi ni 40,000. Wetangula ndio huyo amegonga milioni 1. Niambie hii Kenya inaenda wapi? Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Wale vijana ambao wanatamani uskari wache kukuwa na akili kama ya kuku. Tamani kazi ingine. Askari sio kazi, hiyo ni laana. Maaskari wengi hawajajenga, wengi hawana mabibi. Utalisha nini bibi? Utalisha nini bibi? Mshahara wako inakuja 3000. Bibi anataka always, anataka kikamata, anataka suruali ya ndani, anataka nguo ya nje, utampea nini? So wanakaa kutongoza tongoza wasichana wetu huku nje nje. Na tumepitisha, tukipata askari anatongoza demu huku nje, tunapiga. Aoe. Tunapiga. So Mr. Speaker, nikimalizia, hii Kenya mahali inaenda haiendi mzuri. Iwezi kuwa Kenya iko mahali pabaya na watu wanaongezwa pesa. Hiyo haiwezekani. Na hiyo ni kama kuchipu in maandamano iendelee. Kwa sababu nyinyi mnasema serikali haina pesa na mnaongezea watu pesa. Kama ni kuongeza pesa, waongezee maaskari pesa. Na si ati nawatetea juu ni wazuri. Hao watu ni wanyama, ni wajinga na ni wapumbavu. Wakishaenda huko training, ndio uliona Mr. Speaker, askari hawana nguvu. One on one askari hawezi nipiga. Wanakuja wengi. Ushaona hata askari wawili wapige mimi na wachafua? Hawezi. Lazima wakuje wengi na bunduki tena. Lakini ingekuwa mzuri Ruto akitaka hii kitu kujua maaskari wake wako na nguvu, aambie maaskari waweke bunduki kwa store.
Raia pia waweke masimu kwa store, tukutane CBD. Maaskari wavae uniform yao tu ya kawaida, na sisi raia tuvae raia yetu, tutengeneze ring. Na mimi wanipee Bungei nianze na yeye, wanipee Bungei. Nikimaliza na Bungei walete huyu anaitwa nani? Koome. Mimi sasa nadili na wakubwa wakubwa. Nikimaliza Koome walete Kindiki. Nikimaliza Kindiki waniletee huyu Muoria Duale, nimalizane na yeye. Hawawezi nipiga mkono bwana. Mimi ni Mluya nafinya ugali. Mangumi naweza tembea. Ujuzi yote natoa.
Ai.
Acha Mungu.
Hey.
Maaskari hawana nguvu. So Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya, na mimi kama Nuru Okanga, hawa vijana unajua Mr. Speaker, kumbe wananijua. Ya mwisho, thank you Mr. Speaker kuniambia malizia malizia, nikimalizia tena. Ya mwisho kabisa nikimalizia ndio nikuheshimu Mr. Speaker, umenipea nafasi. Hawa vijana wa Gen Z wamekuwa wakiniulizia kila mahali. Nimekuwa kule Kenyatta kama nimeenda kuona kijana yangu. Nikakutana na kijana mmoja alipigwa risasi kwa mguu. Amefungwa hiyo bandage. Ananijua, akaniuliza, Okanga, tunakutamani kukuona kwa maandamano, haukujangi kwa nini? Tutakupatia protection. Nikamwambia bro, nikaapa na mgonjwa. Mtoto wangu akaapa, ndio maana nimecall off maandamano kidogo. Lakini hawa, hii ni timu ya Raila Odinga second 11. Kuna timu A ilienda retire. Sasa baba akaleta timu B ambayo inaitwa Gen Z. Venye alileta MDD ikaenda bench. Sasa kuna Gen Z. So mimi naambia Gen Z, mimi niko kwa roho. Kwa roho niko na nyinyi pamoja, lakini kimwili niko kwa nyumba. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie watu waendelee kunisupport kwa sababu nimetoa till, hiyo ndio namalizia till ya mtoto, nachangisha pesa ya mtoto ya matibabu. Na kama unataka kunisupport wa Kenya wote, Kenya yote na watu wa nje, till ni 45 42 254. Kiniwekea hapo kitu kidogo, mimi nitashukuru. Tushughulikie huyo mtoto apone. Till namba ni 45 42 254. Na nilisema hivi Mr. Speaker, kama huyu mtoto Mungu atamchukua, basi mimi kwa siasa nitaondoka kabisa, kwa sababu nitakuwa mtu bure. Sasa hii nahitaji usaidizi, Wakenya wananiangalia tu, wengine wananitusi. Watu mtoto akishakufa ndio unaona mwanasiasa.